Kutokana na shekhe wetu namna nzuri anavyoishi na watu, ameonyesha mapenzi makubwa katika mapokezi yake shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Hivyo tupate lile neno lolote ambalo yeye kama shekhe wetu wa mkoa ataloweza kutunasihi sisi ambao tuko mbele yake na wale ambao wanaendelea kututazama katika chaneli yetu pendwa ya Alburhan Online TV. Karibu sana shekhe.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulivyosema ni kweli kwamba leo mkoa wa Mwanza umepata sharaf. Sharaf kubwa kabisa ni ile ya kutembelewa na mwanazuoni miongoni mwa wanazuoni wa nchi hii ya Tanzania, na si mwingine ni Sheikh Hamisi Mtupa ambaye yeye ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Lakini ukiondoa kwamba ni shekhe wa mkoa wa Pwani, ni mwanazuoni amil ambaye anaifanyia kazi elimu yake, lakini dai mutajawi, anaweza kwenda sehemu mbalimbali kufikisha kilma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na fahari tulionayo mkoa wa Mwanza ni kuendelea Mwanza kuwa mkoa ambao unapata wageni. Unajua hata nyumba inapokuwa haina wageni, basi nyumba hiyo baraka hakuna. Na kwa kuwa mkoa wetu unaendelea kupata wageni ni jambo la fahari kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Hamisi Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, kwa kututembelea mkoa wa Mwanza. Na niseme tu amekuwa muungwana sana. Na hii ni tuendelee kupata darsa kwamba yako mafundisho tumefundishwa, wa'tul buyuta min abwabiha, kwamba mnapoingia katika majumba basi ingieni kupitia milango yake ya mbele inayojulikana na kufahamika. Yeye kabla hata hajafika hapa ndani ya wiki mbili tatu nyuma alinijulisha kwamba ana ratiba ya safari ya kuja Mwanza, na kwa hakika amekuja, amefika. Ni fahari kubwa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tumemuomba atashiriki ibada kesho siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi huu wa kwanza 2025, atasalia ndani ya Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ulioko pale Mbugani BAKWATA mkoa wa Mwanza, na yeye ndio atakayekuwa khatibu wa msikiti wa Ijumaa hiyo.
Naam. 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 Naam.
Lakini kama mjuavyo, mkoa wetu wa Mwanza umepewa sharafu na Mheshimiwa Mufti ya kuandaa uzinduzi wa hija wa safari za hija kupitia BAKWATA kitaifa, inafanyika hapa Mwanza siku ya Jumamosi tarehe 25. Basi Sheikh Mtupa ni miongoni mwa mashehe ambao insha Allah watahudhuria hafla hiyo na atakuwa na jambo la kufanya. Sisi wana Mwanza tunamkaribisha na kwa hakika tumefurahika, na haya ndio maombi yetu kwake kwamba yeye pamoja na mashehe wengine, Mwanza ni njema, Mwanza ni yao, muda wote na wakati wowote watapotaka basi waweze kuja.
Naam. Naam. Ndio.
Basi niwakaribishe, lakini niwashukuruni nyinyi watu wa Burhan Online TV kwa kuendelea kuipasha habari dunia na Tanzania na mkoa mzima kwamba tuna ugeni mtukufu wa shekhe wetu wa mkoa wa Pwani.
Naam. Naam. Naam.
Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa Karibu sana Sheikh. Karibu sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nina furaha kubwa sana ndani ya siku mbili hizi kwa sababu nipo katika mkoa wa Mwanza, nipo kwa kaka yangu Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Naam. Naam.
Kwanza ni waeleze Waislamu wa mkoa wa Mwanza,
Naam.
Sheikh Kabeke wamkamate kwa meno ya magego,
Naam.
Sheikh Kabeke wamshike.
Naam.
Katika mashekhe wa mikoa wote kuna nafasi mbili kubwa. Tuna mwenyekiti wa mashekhe wa mikoa Shekhe Kichwa Buta, shekhe wa mkoa wa Kagera, lakini tuna katibu wa baraza la mashekhe wa mikoa.
Naam. Naam.
Bahati hiyo haikwenda katika mkoa wote, imekwenda katika mkoa wa Mwanza.
Allahu Akbar.
Shekhe wa mkoa wa Mwanza ndo ameteuliwa kuwa katibu wa mashekhe wa mikoa ya Tanzania. Sasa sisi ni watu ambao tunaona mchango wa Shekhe Kabeke katika macho ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania katika mashekhe mbalimbali, lakini jicho lake kwa Shekhe Kabeke ni jicho lake la pekee kabisa, ni katika washauri wake, hata katika wajumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa taifa waliopata bahati ya kuteuliwa kuingia katika mkutano mkuu wa halmashauri ni Sheikh Kabeke pamoja na shekhe mwingine.
Naam. Allahu Akbar.
Hii ni kuonesha kwamba ni tunu ndani ya mkoa wa Mwanza.
Mwanza.
na ana harakati na ana dauru kubwa sana katika kuupeleka mbele Uislamu. Kwa hivyo namwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufik, ampe afya, na Waislamu wa mkoa wa Mwanza wawe nyuma yake wa hali zote, ili kwa mwongozo wake Uislamu upate kwenda mbele katika mkoa wetu wa Mwanza.
Naam.
Lakini jambo la pili, nashukuru kuona kwamba fakhri ya uzinduzi wa safari za hija.
Naam.
Kwa nini haukuja Pwani? Kwa nini haukwenda Shinyanga?
Naam.
Kwa nini haukwenda mkoa mwingine? Umekuja Mwanza. Ni kuonesha ule mchango. Kwa hivyo niwaombe Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kitu cha kwanza tumthaminishe Mwenyezi Mungu.
Naam.
Muda wa kuwa safari za hija zinazinduliwa Mwanza, mimi tarajio langu kwamba Waislamu wa mkoa wa Mwanza, kwa Waislamu wote wa Tanzania mwaka huu wao watachomoza kwa idadi kubwa, kina baba na kina mama na vijana watakaosafiri kwenda hija, kwa sababu wamepata fursa kubwa sana, jambo linazinduliwa ndani ya mkoa.
Naam. Naam.
Hii ni kheri kubwa sana. Kwa hivyo ninawahimiza Waislamu katika tukio hili linalofanyika siku ya Jumamosi tarehe 25 katika ukumbi wa Mwanza Hoteli, chini ya kiongozi wetu wa kidini, rais wetu wa kidini, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, tuje wengi, na wale watu ambao pia wanataka kutangazania, watu wanatangazania kwenye mambo ya kheri tu ya duniani, sikwambii katika mambo yenye thamani kubwa ya Mwenyezi Mungu kama haya. Wale wanaotaka kutangazania waje watangaze mbele ya Mheshimiwa Mufti.
Naam.
Bwana, leo unazindua na mimi ninatangazania ya kwenda kuiona Al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka hiyo idadi ambayo tumepewa kule mamlaka tuitimize, hatujafikia hata theluthi yake. Kwa hivyo nawahimiza Waislamu wa mkoa wa Mwanza, hii ni fursa kwao, wanawakilisha Waislamu wote wa Tanzania katika uzinduzi wa jambo hili la safari za hija. Tuwe wengi, na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na umuomba anipe uhai na uzima, basi na mimi nimpambe kaka yangu Sheikh Kabeke katika uwepo wa tukio hilo la uzinduzi. Lakini la mwisho kabisa, kwa kweli na iombea amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wasaidizi wake wote, lakini mkoa wa Mwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupe kila mafanikio, kila amani.
Naam. Jambo. Amin.
Mkuu wa mkoa, wasaidizi wake, shekhe wa mkoa, wasaidizi wake, mashekhe wa wilaya, halmashauri, watendaji wote mpaka maimamu, walimu wa madrasa, wawe samaan wa taa katika maelekezo wanayoyapata kutoka kwa kiongozi wao wa mkoa.
Amin. Naam.
Kifanya hivi mafanikio makubwa yatapatikana.
Shukrani sana Shekhe, Allah kuhifadhi.
Amin.
Hao walikuwa ni mashekhe wetu wa mikoa hiyo miwili, shekhe wa mkoa wa Mwanza na shekhe wa Pwani. Na shekhe wetu wa Pwani, mgeni wetu, amepata fursa ya kutuambia sisi wana Mwanza ni namna gani tupate shekhe wa mkoa wa kipekee, kwa namna ambavyo anatuendeleshia mambo yetu. Hivyo imagine wewe ni shekhe wa mkoa, unakuja kwenye mkoa wa mtu mwingine, anakupa nafasi kana kwamba wewe ni shekhe wa mkoa. Hivyo ungana nasi sisi kama Alburhan Online TV. Baadaye shekhe wetu mgeni wetu atakuwa pale Masjidi Mufti Simba, Masjidi Mufti Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, atakuwa yeye ndio mwendeshaji na msomaji wa Kisatul Mi'raj kwa lugha zote mbili, bimaana kwa Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo wewe kama mdau wa Alburhan Online TV, endelea kuungana nasi katika chaneli yetu pendwa ya YouTube ya Alburhan Online TV kwa ajili ya kujifunza mengi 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 bila kukosa. Shukran sana, Allah akuhifadhi.